Ukikataa maana yake mazingira yatakutoa. Lazima ukubali kuchange. Yaani hiyo ni hali ya kawaida, hata revolution inakwambiaje? Usipo change basi mazingira yatakutoka, yatakutoa nje. Lazima ukubali kuchange kwenye maisha kwa sababu vitu vinabadilika. Huwezi kuniambia mimi niishi kama nilivyoishi jana. Sitaishi leo kama ilivyo leo.
Kwa hiyo nataka kuniambia mtu ambaye ameingia kwenye ndoa,
Mahusiano hawezi kuwa na aliyokuwa kwa miaka 3, hawezi kuwa sawa na yule mtu alioanza leo. Sio kitu hakipo. Na ukitaka ianze kuwa leo utakuwa unachelewa kwa sababu unakataa kubadilika. Ndio itapokuwa. Maana yake maisha sasa hayo mahusiano yatakushinda kwa sababu unakataa kuchange kutokana na mfumo ulivyo.
haya, baada ya miaka 5 mbele, mahusiano yanafikiriwa yanaweza yakawaje?
Ndio maana maisha yanakuwa hivi. Ngoja sasa. Ngoja. Unaona leo mfumo wa mazingira ulivyo yawaga na maisha yanawaga yani mfumo wa mazingira waga yanabadilika. Ndio vile watu wanasema kwamba utumiaji wa watu mbaya, si watu wananili, si watu wana maviwanda wanafanyaje, unasababisha dunia si iharibike, si jua liwe kali. Lakini sasa hata kama niwe jua kali, inatakiwa sasa wewe kiumbe uliopo katika mfumo huo, mazingira sasa yamechange, unabidi na uchange according to mazingira. Usipo change mazingira yanakutoa nje. Ndio maana kuna baadhi ya viumbe ambao leo havipo, kwa nini vilishindwa kuchange mazingira? Kwa hiyo inabidi uchange. Kama leo umebadilika, leo imekuwa mtua kama jana, leo hivyo.
Kwa hiyo mwenza wako kwenye mahusiano
Change na change according to yeye. Kwa hiyo huwezi kulazimisha eti ilipokuwa leo, leo hivyo hivyo, leo hivyo hivyo. Change kama yeye.
labda akachange ukaona kama hana upendo na wewe,
Inabidi uende naye.
labda akachange akawa anakucheat waziwazi, unaona
Sasa swala la kucheat huwa ni nje ya mahusiano ya ni ya upendo. Swala la kucheat waziwazi, maana sasa huyo mwingine wa akiliana. Au sasa inakuwaje? Yaani hao ni mambo mengine. Hayo
huwa kuna lile jambo mwanamke ali
kuna kubadilika kuko hivi. Unajua sisi wanawake tuna tabia moja. Sisi tunaamini kwenye mawasiliano kuliko kwenye yani vitu vingine vyovyote. Hatupendi kupewa muda. Yaani unapozidi kunipa muda mimi ndio unapozidi kutusahau. Ndio sisi tulivyo. Yaani sisi sio kama wanaume. Unajua wanaume anapopewa muda yeye ndo anapohisi kama ndo huyu ana akili ndo sisi tutaishi vizuri. Lakini unapozidi kunipa muda, sijui unitafuti, unakaa wiki mbili, sijui siku ngapi, ndo unapozidi kukusahau. Sisi tuko watu tofauti. Kwa hiyo kama vile anavyoona huyu amebadilika, amekuwa labda anitafuti, kwa hiyo tulikuwa mwanzo ananisaka, amenipata. Kwa tunaishi according to ilivyochenjika. Sasa sasa mtu amechenjika anaanza kumsaka sasa yeye, yani zile mbinu zake, ana mtu mwingine. Lazima umpate, hamna mkamilifu tena ya jua.
kwenye kile kitabu tulisoma hivi, katika mwanaume anapopata tatizo, sawa, yaani ana shida zake, stress zake za labda za kazini nini, huwa anahitaji akae peke yake atafakari tatizo alisolve. Ila kinasema mwanamke huwa anapenda kuzungumzia matatizo ndio ajisikie vizuri. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Hiyo issue ni issue ya kuongea mawasiliano yake. Soma mtu akili ziko tofauti. Sisi kila mwanamke anaweza kuwa anaongea ili atoe maana. Unajua watu ambao wanapenda kuongea, kuna mwanaume ambaye anaweza anapenda kuongea ili matatizo yake atoe. Mtupa watu ni hao watu wenye roho akili zao huwaga ni ndogo. Hao watu wa hivyo huwaga wanapenda kuongea ili matatizo yao yaishe. Ila kuna yule mtu ambaye ana akili, mtu mwenye akili kubwa huwa hapendi kuongea matatizo yake. Huwa anaumia na matatizo yake. Yeye yupo tayari ana matatizo yake nyumbani, akitoka nje nyumbani labda havina amani. Akitoka nje unamwona acheka na furaha afanyaje? Akienda ndani hivi, yani ndio maisha yake. Yaani mtu mwenye akili kubwa huwaga anaficha matatizo yake binafsi. Sema mwanamke na mwanaume, yaani nimechomaanisha kwamba mwanamke na mwanaume, mtu mwenye akili za kawaida huwa ana uwezo wote, yaani akili yake ile balance, inabidi awe anaongea ili matatizo yake yakae sawa.
Mwanamke au mwanaume?
Kwa kuna mwanaume ambaye anaongea ili matatizo yake yakae sawa, na kuna mwanamke anaongea ili matatizo yake. Hawa ni watu wenye akili za kawaida, ila watu wenye akili nzuri huwaga waongei. Ndio maana mtu mwenye akili nzuri mwisho wa siku namsikia amejiua, au ajilipua. Hao ndio watu wote wenye akili nzuri. Sasa mchango wa hoja.
Mbona nakataa nisichangie hoja?
Yaani mtu mwenye, kwani mnafikiri mtu anaweza kuongea?
Jamani, mbona napigwa pili?
Mtu mwingine anaweza akapa na tai shingoni. Aongee mwenye akili kubwa. Na akili kubwa huwaga ni sio kwamba eti mwanamke sio ndo. Akili kubwa huwaga iliko kwenye aina mbili, aina tatu. Cha kwanza mtu mimi awe na akili kubwa huwaga ni DNA. Maana yake mimi huwa alisema baba kwetu tuna akili. Kwa mimi nina akili. Labda mazingira ya kwetu mama alilelea vizuri, akili ninazo.
Mazingira huwaga yanamfanya mtu awe na akili nzuri. Haijalishi wewe mwanamke au mwanaume. Swala la akili halipo kwenye jinsia. Yaani swala la akili ni swala binafsi. Kutokana na malezi na mfumo wa familia, mambo ya DNA na nini. Ndio maana kuna leo kuna watu wanawake wanafanya mambo makubwa, hawana akili. Hamna wanaume ambao leo wanafanya vitu vya ovyo. Hawana ni wakina nani?
Hivi kufanya mambo makubwa ndio kuwa na akili?
Ndio uwezo wa akili. Maana yake sisi tunazungumza akili ni action. Kama huna action maana yake hauna akili. Kwa sababu wewe unashindwa leo uko pale pale wewe. Yaani ni akili ni action. Unawezaje kutatua matatizo yako? Leo challenge imekufika hapo. Unaweza kusolve tatizo lako hujahamisha kwa mtu? Hiyo ndio uwezo wa akili. Kama una akili zako wewe unakuwa na tatizo unalihamisha kwa mtu, wewe akili huna. Wewe huwezi kusolve matatizo yako, maana yake akili yako haiwezi kusolve shida. Maana yake akili yako ndio
Kuna matatizo unakuta kwa mfano mtu anayo, lakini yale matatizo
Naomba amaliza.
ndio, lakini yale matatizo hayahitaji kuwa solved. Yaani kwamba kuwa solved kivile kwamba, ila sasa yanahitaji relaxation tu, kwamba mtu arelax awe na amani ya moyo. Kwa mfano umekuja hapa mjini kuuza, kufanya biashara, ila leo hujapata hela, si ndio? Au leo wateja hawakuwepo, hilo ni tatizo, si ndio? Sasa hilo swala kama hilo wewe inasemekana kwa mwanamke asilimia kubwa yeye atalizungumzia, atamwambia mwenza wake, sio kwamba anamwambia kila mtu. Huwa anachagua rafiki ambaye ni wa kumwambia, atamwambia ile madam support, amwambie pole sana na kesho utapata. Au wewe unasema, ila mwanaume anaanza kuwaza kwa nini sijauza?
yaani Azadi, wewe kuna kitu hujaelewa kitu akili. Yaani hata mimi leo sijauza, najiamini nitajipa matumaini kwamba hata kesho ni siku nitauza. Swala la akili sio tu swala la jinsia. Wewe unatofautisha akili na jinsia. Akili haipo kwenye mambo ya jinsia, akili ni akili tu. Sio swala la akili halipo kwenye jinsia. Usitenganishe jinsia. Yaani sikiliza, kila mtu ana mambo yangu binafsi. Kwa mfano sisi, yaani nyewe mnaenda ndani ya siku 28. Ndio maana mnatutafasiri sana kwenye mfumo huo wa akili. Siku 28 maana yake mnatutafasiri mwanamke sio leo atakuwaje, kitu atakuwaje. Ndio kwenye yaani mfumo huo wa mambo si tu kwenye. Yaani kwa mfano mwanamke kuna siku ambazo ni kawaida ya nature tu lofi, kuna muda tunakuwa pole, kuna muda si mwaji, kuna muda akili yetu inakuwa sharp, kuna muda tunakuwa slow. Huo ni mfumo ambao upo kwenye mazingira yetu ya mfumo wa 28. Lakini kuna swala la akili, swala la akili yanafanya tu balance, akili ni kitu kingine na maumbile.
Siku 28 sisi tunaenda siku 28.
Nyie mpo comfortable, yaani nyie mpo amani. Sisi tupo kwa hivyo kwa sababu ni mfumo wa maisha. Lakini yaani ndio Mungu alivyotuumba huo.
Nyinyi ngoja kwanza.
Lakini haingiliani na swala.
Siku 28 ipi sasa, za mzunguko au za nini?
Mambo yao.
No, akili
Katika zile siku 28 ndio ambayo mwanamke anabadilika badilika kulingana na kwa kuna muda ndani ya zile siku anakuwa akili yake haifanyi kazi,
na muda ulivyo. Nakuwa tu nzito.
inakuwa nzito.
Anaingia kwenye slow.
Tuko tofauti kwa sababu vitu vingi unapozungumza hivyo, unapozungumza hivyo, unajua kwa mfano wanasemaga hivyo.
Hapo namuelewa.
Kwa mfano katika hali ya kawaida mfumo wa akili ya mwanamke inabidi ndani ya dakika moja awaze mapenzi ya 93%. Mwanaume anawaza 3% tu, 97% mwanamke anawaza. Lakini sasa swala la akili liko nje ya mfumo. Sio kila mtu anaweza akawaza mapenzi ndani ya 97% kila dakika moja.
Mwanamke anawaza,
Anawaza mapenzi kila dakika moja 97%. Mwanaume anawaza 3% tu. Sasa hivi
yani anayawaza kivi? Maana sisi wanaume ndio wenye
mpenzi wangu jamani, mimi sasa nini nipigie.
yani akiwa naye
Masuala ya mapenzi anawaza mno. Dakika moja 93%, 93 kila dakika moja, yani ana mfumo wake mkubwa umejazwa na mapenzi. Hiyo tu ndio maana kila yani ndio hivyo.
wewe, inasemekana mwanamke
Ndio maana sisi hatujui kwa sababu tunawaza sana mapenzi. Dada kama ameniacha, nimwache, nimpende, yani mwache. Mwisho wa siku tunaamua swala hilo, lakini hiyo ni mfumo ulivyo. Lakini kuna swala la akili liko nje ya mfumo huo. Kwa mfumo wa maisha sisi wanawake haupo kwenye uhalisia wa akili. Yaani swala la akili halijali jinsia. Umeelewa?
sasa pale akili ya mwanamke inapokuwa slow.
Ndio maana sisi tunataka tupewe priority kwa sababu sisi ni tofauti na nyinyi, sisi tuna mambo mengi. Kwa mfumo Mungu alivyotuunda.